KTN.
And a section of ODM leaders in Kakamega County are pointing accusing fingers at retired President Uhuru Kenyatta, accusing him of being behind the current ODM wrangles. The leaders, including Governor Fernandes Barasa, his deputy Ayub Savula, and President Ruto's aide Farouk Kibet, claim the former president is out to sabotage President William Ruto. They were speaking today during campaigns for West Kabras Ward in Kakamega County.
Sasa Uhuru anapanga na masurrogates wake, masurrogates kusumbua Mheshimiwa William Ruto aje agenda yake ya development aingilie siasa ya upuzi. Nyinyi mtakubali Uhuru asumbue Ruto kweli?
Hatutaki retired president ama anybody ambaye ameenda retire aanze kuleta confusion katika nchi mzima ya Kenya. Pesa yako haukutumia vyema kujenga Wakenya. Sasa unatumia pesa kuleta fujo.
Lakini kuna jamaa wengine ambao wao ni watu wa Munyoro, wanapiga kelele hapa na pale. Mimi nataka kuwaambia kwamba nyinyi kama mmechoka na chama cha ODM, nendeni kwa Munyoro. Lakini hapa Kakamega, Kakamega is locked in broad based, na sisi tutachagua William Samoei Ruto bila kupingwa asubuhi na mapema.